Zimetamka dhahiri kwamba mtu yoyote ambaye amehukumiwa kifungo cha chini ya miezi 6 gerezani, mtu huyu ana haki ya kuandikishwa. Na kwa kuwa ana haki ya kuandikishwa, basi tume sasa imeanza utekelezaji wa sheria, na ni kitu kipya, hakiwahi kufanyika huko nyuma. Na kwa sasa tume itaandikisha wafungwa na mahabusu wenye makosa ya chini ya miezi 6 gerezani. Na hivyo basi kwa Tanzania bara tunavyo vituo 130 ambavyo vitakuwa katika magereza na vituo vingine 10 viko kule upande wa Zanzibar katika vyuo vya mafunzo. Kama mnakumbuka, sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024 ndio kwa mara ya kwanza inaanza kutumika. Kwa hiyo tume ilikuwa na wajibu wa kuhakikisha inatengeneza kanuni kwa ajili ya kutekeleza vilivyomo katika sheria. Kwa hiyo tume iliweza kuandaa kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi za mwaka 2024 ambazo zilipitia michakato yote na sasa zinatumika. Na si hivyo tu, pia iliandaa kanuni za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura za mwaka 2024, na kama ilivyoainishwa hapo zilianza kutumika tarehe 17 Mei 2024. Ndio kanuni ambazo pia zinatuongoza katika zoezi hili la uboreshaji.
Mimi na tunalipokea vizuri kwa sababu kama jambo tulipeleka wameifanyia kazi kwa hatua tayari kwamba wanakwenda sasa gerezani kuandikishwa walau wale chini ya miezi 6 ambao baada ya uchaguzi, kabla ya uchaguzi watakuwa wametoka huko nje. Basi nao tunafurahi kwamba wenzetu ambao wanakuwa kizuizini kwa muda mfupi nao wakitoka nje basi hiyo fursa ya kupiga kura wanaipata. Kwa nao hiyo pia ni hatua ambayo nao tuwapongeze, ni hatua sehemu ya hatua ya nini ya vile vitu ambavyo tulikuwa tunaviomba virekebishwe.
Maboresho mengine tumeweza tukaona pia swala la kuingiza wafungwa kuweza nao kuruhusiwa kuandikishwa ili waweze kuwa na haki ya kupiga kura, nalo ni jambo la msingi, kwani linapanua wigo wa kiongozi ambaye atakuja kuchaguliwa kwa ajili ya kuongoza nchi yetu, kwa maana rais anakuwa na wigo mpana wa kuchaguliwa na watu ambao wako sehemu maeneo mbalimbali au sekta mbalimbali ambazo awali walikuwa hawana wigo au uwezo huo wa kuweza kumchagua Mheshimiwa Rais.